Machi 13 mwaka 2015. Habari za asubuhi mtazamaji wa STARTV. Karibu katika kipindi cha Tuongee Magazeti kutoka katika studio zetu za jijini Dar es Salaam. Naitwa Lilian Mtono. Ninaanza kuangalia gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu. Polisi wamhoji Dr. Slaa kwa saa 6 da aandika maelezo ya kurasa 9 kuhusu kutaka kuuawa. Mawakili watatu Chadema wapambana kumwokoa. Habari katika ukurasa wa mbele gazeti la Mtanzania, lakini pia ikiandikwa kwenye magazeti mengine. Wakristo ikataa katiba mpya, jukwaa la toa maelekezo kwa waumini wao. Habari katika ukurasa wa pili. Na waganga wanaswa na meno nywele za albino, habari inaandikwa kutoka Mwanza. Jeshi la polisi mkoani Mwanza limewakamata waganga wa kienyeji 55 wakiwa na viungo vya binadamu vikiwamo meno na nywele vinavyodaiwa kuwa ni vya watu wenye ualbino. Vitu vingine walivyokutwa navyo ni ngozi ya simba, nyumbu, mamba, vibuyu, njuga, vioo, shanga na debe tatu za bangi. Akizungumza na waandishi wa habari jana, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Valentino Mlowola alisema waganga hao walikamatwa katika wilaya za mkoa wa Mwanza kwenye msako ulioanza juzi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Na katika ukurasa wa pili, jalada kesi ya Zitto laitwa kwa jaji kiongozi. Habari kutoka Dar es Salaam. Sakata la kufukuzwa wanachama kwa mbunge wa Kigoma Kaskazini Zitto Kabwe limechukua sura mpya baada ya jaji kiongozi Shabani Lila kuitisha jalada la kesi yake, hali inayoonyesha kupitiwa upya kwa kesi hiyo. Na hiyo Wakristo kuikataa katiba mpya inasema Jukwaa la Kikristo Tanzania na Baraza la Makanisa ya Kipentekoste wamesema hawaungi mkono katiba inayopendekezwa kwa sababu imeandaliwa katika mazingira yasiyo ya uadilifu. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mtanzania. Ukurasa wa pili pia, NEC yatumia bilioni 14 kinyume cha taratibu. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imetumia shilingi bilioni 13.557 ambazo hazikuidhinishwa na bunge kwa shughuli mbalimbali katika nusu ya mwaka 2014-15. BOT yasema hatuyajui mabilioni yaliyofichwa Uswizi. Habari katika ukurasa wa 3. Benki Kuu ya Tanzania imesema haiwajui Watanzania walioficha fedha kwenye benki za nje ya nchi zikiwamo za Uswizi wala taarifa za fedha hizo. Hivi karibuni mtandao wa Swiss Leaks wa waandishi wa habari za uchunguzi wa kimataifa ulifichua kuwapo Watanzania 99 wenye akaunti za siri Uswizi zenye zaidi ya shilingi bilioni 205 na kwamba Tanzania ni nchi ya 100 kwa mataifa yenye fedha nyingi nchini humo. Habari katika ukurasa wa 3 gazeti la Mtanzania. Ukurasa wa 4, ajali ya Iringa kutua bungeni ni habari inaandikwa. Mbunge wa kuteuliwa James Mbatia NCCR Mageuzi ametangaza azma yake ya kuwasilisha hoja binafsi bungeni kuhusu matukio ya ajali nchini ikiwamo iliyotokea juzi mkoani Iringa. Na katika ukurasa wa 4 pia habari ya Dr. Slaa inaandikwa ikitokea ukurasa wa kwanza. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam jana lilimhoji katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Wilbrod Slaa kwa zaidi ya saa 6 kuhusiana na tuhuma za mauaji dhidi yake. Hilo limetokea siku moja baada ya mlinzi binafsi wa Dr. Slaa Khalid Kagenzi kueleza jinsi alivyoteswa na walinzi wa Chadema na hata kumhusisha na tishio la mauaji ya kiongozi huyo. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini ukurasa wa 5, wamiliki daladala da wagomea punguzo la nauli, ni habari inaandikwa pia. Wamiliki wa mabasi ya daladala mkoa wa Dar es Salaam wamesema hawakubaliani na mapendekezo ya Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Usafiri wa Majini na Nchi Kavu SUMATRA CCC kutaka nauli zishuke kwa asilimia 15 hadi 24. Ni habari katika ukurasa wa 5 gazeti la Mtanzania. Habari Leo nalo linaongozwa na habari biashara ya fedha haramu ya kithiri, Watanzania 99 wameficha bilioni 200 Uswizi. Ni habari ambayo tayari nimekusomea kwenye gazeti la Mtanzania. Waliokufa ajali ya Mafinga wafikia 50, ni habari inaandikwa na picha hapa ikieleza kuwa majeruhi wa ajali ya basi la Majinja na lori lilotokea eneo la Changarawe Mafinga mkoani Iringa wakiendelea na matibabu katika hospitali ya wilaya ya Mufindi jana. Na picha ndogo inamuonyesha mkuu wa mkoa wa Iringa Amina Masenza akiwajulia hali majeruhi hao. Habari inaandikwa kwa urefu katika ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo. Miili ya watu 8 tu kati ya watu 50 waliokufa katika ajali ya juzi iliyohusisha basi na lori katika eneo la Changarawe Mafinga mkoani Iringa ndiyo iliyotambuliwa mpaka jana mchana. Idadi ya marehemu wa ajali hiyo iliongezeka kutoka 42 waliokufa mapema juzi hadi 50. Mmoja wa hao aliongezeka aliyekuwa amelazwa katika hospitali ya mkoa wa Iringa ametambuliwa kuwa ni Oswald Mwinuka mwenye umri wa miaka 58. Habari katika ukurasa wa pili.
Na katika ukurasa wa tatu, tume yasubiri barua ya spika kuhusu Zitto. Tume ya uchaguzi imesema hata ikipokea barua kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ya kumvua wanachama mbunge wa Kigoma Kaskazini Zitto Kabwe, haina uwezo wa kuchukua hatua yoyote mpaka watakapopokea barua kutoka kwa spika wa bunge. Lakini pia habari nyingine katika ukurasa wa tatu, SHIVYAWATA wataka haki bila kikwazo. Na katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo, waganga 55 wakamatwa kwa ramli chonganishi, ni habari inaandikwa kutoka Mwanza, lakini ikiwa nimekusomea kwenye gazeti la Mtanzania. Na habari nyingine inaandikwa wanne mbaroni wakidaiwa kupora mamilioni, ni habari kutoka Morogoro. Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro kwa kushirikiana na polisi mkoa wa Dar es Salaam wamefanikiwa kuwakamata watu wanne wanaosadikiwa kufanya tukio la ujambazi mkoani Morogoro kwa kupora mfuko wenye fedha kiasi cha shilingi milioni 56 na hundi za shilingi milioni 5. Habari inaandikwa katika ukurasa wa 4. Na katika ukurasa wa ndani, EU yaahidi kusaidia ukuzaji kilimo, ni habari inaandikwa kutoka Morogoro, ni gazeti la Habari Leo. Nipashe, silaha dhidi ya Kova kwa saa 6:30, akaa polisi tangu saa 3:30 hadi saa 10 kamili, awasilisha malalamiko ya hujuma, ni habari ambayo inaandikwa kwenye magazeti mengi kwa siku ya leo. Serikali hoi kifedha, deni la wakandarasi la gota shilingi trilioni 1.48. Serikali inakabiliwa na hali ngumu kifedha kiasi cha kushindwa kulipa madeni ya ndani yenye thamani ya shilingi trilioni 1.458. Miongoni mwa wanaodai fedha hizo ni watumishi wake, wazabuni wa kandarasi na wataalamu wa shauri. Madeni hayo yaliwasilishwa serikalini hadi Disemba mwaka jana, Disemba 31 mwaka jana. Ni habari inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe. Na katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, BOT yasema haijui mabilioni ya Uswizi. Ni habari inaandikwa Naibu gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Juma Reli amejikaanga kwenye kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali PAC, akieleza kuwa benki hiyo haifahamu wala haijafuatilia taarifa za akaunti 99 zinazodaiwa kumilikiwa kinyemela na Watanzania kwenye akaunti za siri nchini Uswizi. Ni habari katika ukurasa wa pili. Na katika ukurasa wa tatu, wafungwa wa kifo walalamikia urasimu wa mahakama, ni habari anasema wafungwa 14 waliohukumiwa adhabu ya kifo katika gereza la Isanga mkoani Dodoma wamelalamikia ucheleweshaji wa nakala za hukumu za kesi zao kwa zaidi ya miaka 5, hali inayokwamisha kukata rufaa. WHO yaipongeza Zanzibar, ni habari kutoka Zanzibar. Ni mwakilishi wa shirika la afya duniani visiwani Zanzibar ameshauri serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kujiweka tayari kukabiliana na milipuko ya magonjwa inayoweza kutokea ili kulinda ustawi wa wananchi na wageni wanaoingia nchini. Ni habari katika ukurasa wa 3. Na katika ukurasa wa 4, uchakachuaji mafuta waisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 5. Serikali inapoteza zaidi ya shilingi bilioni 5 za kodi kwa mwaka kutokana na mafuta yanayodaiwa kwenda nje kuchakachuliwa na kurudishwa nchini, hivyo kusababisha hasara kubwa. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili.